Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na tumekuwa na
Anko, hebu ilaze tu bombi la mziba hiyo.
wamepata chance yao moja wakaitumia, lakini nafikiri tumekuwa na mchezo mzuri.
Alaza.
Ukiangalia, ukitizama timu zote mbili, tumekuwa na mchezo mzuri mimi nafikiri, kwa sababu sasa timu hii imesajili wachezaji wengi, mastriker manini, sasa wote ni majeruhi. Sasa nimepanga panga pale na pale nikaweza pata kitu ambao kipicha nimeona alikuwa sio mbaya. Ni tu wachezaji lazima walikuwa wanafaa kutumia akili yao mbele ya goli, tungepata goli to make the difference. Like Azam got one chance, one goal. So my players needed to use one chance, two chance, three chance, three goals. But the problem is the brain.
You seemed to react sometimes to your players, especially to Vitalis Mayanga. What was it?
I think you have been in the game. If you're a coach, what do you do? It's something, this is what I was telling you, that the players need to use the brain. Players must use the brain. Modern football is too much of the what? Of the brain. You cannot reach there. You are like, you reach the ball. You remember this one time you said you was here, you just kick the ball there, like that. So it's like you don't know why you are playing the game. This game is about points. We are playing for 3 points. That's why I was reacting for him. But I reacted for him, but after all, I know Vitalis has just come 2 days for the training. Last time I nimemlazimisha acheze ile mechi ya Kigali, na hii pia kwa sababu alikuwa hakuna mtu, bado ni nini? Na mgonjwa, bado mgonjwa, na huyo Sage na yeye umeona kila saa anaanguka mgonjwa. But I think back to your question, is the commitment.
Tulijua kama mchezo huwezi kuwa rahisi kwetu kwa sababu tulikuwa na shida ya mechi tulicheza nyumbani ya CAF, tulitumia nguvu nyingi either in the pitch or mental, jinsi ya kujiandaa. So kurecover in one day ili ukacheze mechi tena kubwa kama hii tena, the same pitch, it's artificial, sio easy ku produce the same intensity na heat ilikuwa leo. Hiyo yote nilikuwa na shida ya jinsi ya kurecover. Ni kashukuru Mungu, nashukuru Mungu kuona vijana wali maintain na nikamaliza bila injury. Kwa hiyo nashukuru Mungu na kwa hiyo pointi tatu, but kwa hali ya mchezo ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu tulijua KMC kwanza kwa nyumbani, pili wamemaliza kupoteza mechi iliyopita, tulijua kama lazima waje, kama gisi umeona walitupush. Kwa kweli tunashukuru Mungu, ni Mungu atubariki kupata hizo pointi, tunashukuru.
Subscribe MCL Digital.